Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Hivi macho yako yanaona kile ninachokiona mimi? Yaani, hivi macho yangu yanaona kile unachokiona wewe? Angalia vizuri. Ni nchini Urusi, angalia vizuri. Ni silaha mbalimbali, angalia vizuri. Ni raia wengi sana hao, ni raia wa kutosha, wamemiminika. Huwezi ukasema wote hao ni Warusi, hapana. Lazima watakuwepo na raia wengine wa nchi za kigeni. Si ajabu kuna hata watalii hapo. Ndio wanaangalia NATO ikidhalilishwa, wanaiangalia NATO ikienyeshwa, wanaiangalia NATO udhaifu wao ukiwekwa wazi hadharani. Huu ni mpango, hii ni kitu imepangwa, hii ni kitu ina impact kubwa sana duniani. Hapa wanaonyesha kwamba msiwaamini wa Marekani si lolote, msiwaamini wa Jerumani si lolote, wala msikimbilie Uingereza si lolote. Hebu njooni kwetu sisi. Ndio maana nchi nyingi sana zinakimbilia Urusi sasa hivi. Napata kizungumkuti. Hebu angalieni vizuri, usiseme kwamba ni maneno tu ya Bwana Mizozo. Hapana. Haya ni maneno ya ukweli, haya ni matendo yanayotendeka kweli. Hii ni kitu iko live, dunia nzima inaona. Ni magari ya kivita ya Marekani, ni magari ya kivita ya Ujerumani, ni vifaru na ndege zisizokuwa na rubani za Uingereza, za NATO, zote ziko hapo. Wananchi wanajionea, wanatazama. NATO inaonyeshwa. Waende sasa wakachukue silaha zao, waende sasa wakawazime Warusi, waende waseme mnachofanya sicho. Huo mzigo wa Marekani si unauona? Lakini ndio kila kitu kiko wazi. Waende sasa, angalia umati wa watu. Mara ya mwisho uliwaona wapi watu wa namna hiyo? Ni nchi gani uliona vitu vya namna hiyo? Hebu turudi tena mwanzo, tuangalie taratibu na nyamaza kidogo. Hiyo ni mizigo ya Ukraine yenyewe hiyo. Si unaona bendera hiyo? Lakini mali ya Ukraine hiyo. Wemo. Huo ni mzigo wa Uingereza. Gari hilo, gari la Kiingereza hilo. Magari ya Waingereza hayo unayaona, lakini mzigo wa Kimarekani, si unaona bendera hiyo? Vifaa vya Kimarekani hivyo viko hapo, ndio, si unaona vizuri? Yes. Hey, Waingereza hao wameonyeshwa si kitoto.
Андрюха мешок, топор, этот, Петренко.
Ndani kabisa ya jumba la maonesho, ndege zisizokuwa na rubani hizo zinaanikwa wazi wazi. Unaona mzigo huo, lakini unaona watu hao, bunduki nyingi sana hizo zimekamatwa. Mzigo wa Kimarekani huo, si unauona mwenyewe kwa macho yako? Usiseme ni maneno ya Bwana Mizozo, hapana. Hiyo nembo ya Marekani hiyo inaonekana. Ukraine yenyewe hiyo. Watu wanapiga picha, watu wanarekodi video, watu wanachukua kumbukumbu mbalimbali. Ndio nilishuhudia vita nyingi sana ikitokea.
Tumeshuhudia vita ya Afghanistan mwaka 2001, tukashuhudia vita ya Iraki mwaka 2003. Kote huko walifanya majanga NATO, wakamuua Saddam Hussein, wakaiangamiza Afghanistan. Walipotoka kule wakaenda na Libya wakafanya vile wanavyotaka. Walipotoka Libya wakaenda nchi inaitwa Syria, kule wakakumbana na kigingi. Kigingi hicho kilitoka Urusi, kigingi kingine kilitoka Irani. Wakashindwa kuiangamiza Syria. Mpaka leo Syria ipo. Sijawahi kuona kitu cha namna hii katika vita yote hiyo, sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Walidhani Urusi ni dhaifu, wataitwanga kupitia Ukraini. Mipango yao imeferi mpaka leo hii. Nasema imeferi kwa sababu taarifa nilizonazo ni kwamba Urusi inazidi kuteka maeneo nchini Ukraini baada ya kuchukua Avdiivka, na sasa wamechukua mji ulio karibu na Avdiivka, ndio mji unachukuliwa. Taarifa hiyo inaandaliwa, taarifa hiyo itawekwa hapa muda wowote. Huku wanapigwa nchini Urusi, halafu kule wanapigwa nchini Ukraini. Si maneno yangu, ndiyo ukweli, si maneno yangu, naongelea kile kinachotokea katika uwanja wa vita. Ndiyo mijadala ni mikubwa sana, hali inazidi kuwa tete, ni wa Ukraini wanazidi kusambaratika, ni NATO yao. Si unaona mizigo hiyo ya Kimarekani? Lakini ndiyo, sio maneno yangu wala sio macho yangu, hata macho yako wewe mwenyewe yanaona. Ndiyo, twende zetu Urusi, twende zetu Urusi, twende zetu Moscow, tukachukue makombe ya ushindi. Mimi NATO kwa kweli walichokifanya Libya NATO, nitawaongelea tu pale watakapofanya jambo, lakini wanapopigwa mi NATO nafurahi kutokana na kile NATO walichokifanya Libya, kutokana na kile NATO walichokifanya Afghanistan, NATO walichokifanya Iraki. Mimi NATO wakipigwa nafurahi, na NATO wakipiga nitasema kwamba umepiga, lakini nitahuzunika. Ila leo hii mimi nina furaha bwana Mizozo, na nachokiona hapa, yani nafsi yangu imefarijika sana. Twende zetu Urusi. Mnasemaje wana Mizozo? Twende zetu Urusi tukachukue makombe yetu ya ushindi. Huyo ndo Putin, ni jasusi wa zamani wa KGB, ni mwanasheria Putin. Sijui nisemeje. Nimemfuatilia kwa muda mrefu, nimemfahamu vizuri Putin. Nafahamu, namfahamu, ni mtu wa visasi yule. Ukimpiga hakuachi, ukimtenda hakuachi. Ndio kinachotokea. Waende sasa wa Marekani wakachukue silaha zao, waende sasa Waingereza wakachukue silaha zao, waende wakawazime Warusi. Waende tuone. Wapo wanashuhudia, sijui wako wanaandaa magaidi kwenda kuishambulia tena Urusi. Hapo walipo kuna ulinzi mkali sana hapo. Si ajabu kila baada ya raia moja ni usalama wa taifa. Si ajabu kila baada ya raia moja ni mwanajeshi. Si ajabu nusu ya watu wote hao, si ajabu wakao usalama wa taifa na wanajeshi wakilinda usalama hapo. Twende zetu Urusi. Unasemaje bwana Mizozo? Twende zetu Urusi. Unasemaje bwana Mizozo? Twende zetu Urusi tukachukua makombe ya ushindi. Twende zetu Urusi tukachukua makombe ya ushindi. Twende zetu Urusi, twende zetu Urusi, twende zetu Urusi, twende zetu Urusi, twende, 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 twende zetu Urusi tuchukue makombe ya ushindi. Twende zetu Urusi. Ndiyo muda ndo huu, ndiyo furaha iliyoje. NATO kudhalilishwa na jihisi kutabasamu. Mzigo huo umeshafika mezani, mzigo huo ninao mikononi, mzigo huo nipo na uandaa. Mzigo huo unaonesha kwamba Ukraine imechapwa. Mzigo huo unaonesha kwamba silaha za NATO, mamluki wa NATO kule nchini Ukraine wametandikwa. Ndiyo, si unaona? Lakini Donbass breakthrough, cluster munition and the drone proof tanks the past week in the Ukraine conflict. Ndiyo wanasema kwamba Russian military has made new gains. Do you understand me? Russian military has made new gains.
Yaani wanachoongelea hapa ni kwamba Urusi imeteka maeneo mengine kule nchini Ukraine. Urusi imewafurumusha ikawaangamiza wa Ukraine. Urusi inazidi kujizatiti katika maeneo ya Ukraine. Ni kitu kipya hicho. Wanapigwa kule nchini Urusi, wanapigwa kule nchini Ukraine. Ndio wametandikwa si kitoto. Mzigo na uandaa muda si mrefu na watumia wana mizozo. Safari hii bwana mizozo anajiripua mpaka video anaweka. Ndio twende sasa, subiri na waandalia kitu hicho. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.